Wafanyakazi wa afya chini ya mpango wa UHC wamekita kambi nje ya jumba la Wizara ya Afya ili kudai malipo yao ya mikataba ya kudumu na yenye pensheni pamoja na mafao yao kushughulikiwa. Walikuwa wamesitisha maandamano hayo wiki 4 zilizopita baada ya Waziri wa Afya Aden Duale kuwahutubia na kuahidi kushiriki wadau ili kutatua malalamiko yao. Ingawa waziri alituma mwaliko wa dharura jana jioni kwa viongozi wa vyama vya wafanyikazi ili kukutana nao, viongozi hao wamesema kuwa ulikuwa umechelewa sana, hivyo hawangesitisha maandamano ya leo. Wameweka kurejea tena Jumanne ijayo kwa idadi kubwa zaidi ili kupata mwelekeo kutoka kwa wizara ambaye amepanga kikao na vyama vyote siku hiyo.
He requested that we give him 3 weeks so that he can be able to prepare and look at his house and find a solution that is acceptable and that we have been looking for for the last 4 months. Unfortunately, today is the fourth week. There's no feedback that has been given to us.
Unajua kulipwa 10,000 20, si ni kama umekufa. Ni kama tu umekufa, ni kama unataka kufufuliwa kidogo. Ni kama tulimaliza na COVID. So on Tuesday wale walikufa na wale waliolala wote watu wakuwa wa hapa.
Hiyo siku tunakuja mapema by 8. We have our prayers outside here, and then when we'll be done with the meeting, we'll be coming with the CS to address you on what has come out. But in case there is no letter for transitioning to P&P and there's no gratuity, we will do a night vigil here.
There is money to give counties. There is money to give hawa chini, hawa nyumbani. CSPs. There is money to give members of parliament. And there is no money to employ UEC to PNP.
Tuelekee kule Voi ambapo wakazi wa Voi walishuhudia vihoja baada ya